Hii ni K-News habari.
Asante. Hizi risiti nimeandikiwa na katibu wa jumuiya hii ya Juambati ndiye aliyeniandikia.
Kwani aliyekuja hapa kuna mtu ajieleza yeye ni katibu, yeye ni katibu wa nini? Yuko wapi yule katibu aje hapa?
Jumuiya ziko mbili. Kuna jumuiya ambayo inaitwa Jumuiya ya Kutumia Maji Mto Mbarali Juamba, ndio naisimamia mimi. Yenyewe inasimamia kata ya Lugerere na kata ya Lujewa. Kata ya Ubaruku na kata ya Songwe Imalilo inaitwa Juambachi, anasimamia Bwana Idrisa Nyahore, ndio mwenye risiti hizi.
Yuko wapi bwana Idrisa?
Nyahoro yuko wapi? Sidhani kama alikuwa na taarifa za mkutano huu, sijamuona.
Kwanza ngoja. Ngoja kwanza.
Sasa tu kama bonde tushamsimamisha taarifa.
Ngoja kwanza. Hawa watu wako chini ya nani? Mimi nataka kujua. Nani nao watafutia anawapa kazi mpaka wanapata idhini ya kuandika risiti. Ni nani anawapa mamlaka?
Mheshimiwa Mwenyekiti, au hapo kwa mujibu wa sheria namba 11 ya usimamizi wa rasilimali za maji, kama ngazi ya chini ya usimamizi wa rasilimali za maji.
Tafsiri yake iko yaani nani anawapa? Si nyinyi mnasimamia?
Hizi jumuiya tunaziunda sisi bodi ya maji ya bonde la Rufiji kwa kushirikiana na
Nasema hivi. Nyinyi si mnaisimamia hivi, utaratibu wake ukoje? Kwa nini wanaandika kwa mkono hizi risiti?
350,000. Sasa unaweza ukaona kama huduma ni moja, mwaka uliopita 150,000, mwaka unaokuja 300,000.
andikia mwananchi ada matumizi ya maji, ada ya matumizi ya maji inaandikwa kupitia control number ya malipo ya serikali.
Hiyo hebu angalia hizo risiti ni shilingi ngapi hizo umeandika?
Kuna hii moja 150,000 na nyingine 300,000 na shilingi 50,000.
Aha. Mheshimiwa DC, unaona hayo?
Vitu ambavyo anavifanya kinyume na utaratibu wa sheria tulimsimamisha.
Baada ya kumsimamisha huyu, mlichukua hatua gani kwa yule aliyelipa na wengine ambao wamelipiwa aina ya huyu hapa?
Sasa hatua ambazo tulizozichukua ndio kama hatua ambazo tuko mpaka hapa. Kwa maana kwamba watu pampu, nasema hatua ambazo tulizozichukua ndio hatua ambazo ndio tumefikia hapa kuweza kupatia jambo.
Eh? Wakulima oye! Naomba mtulie kimya. Yaani huko CCM ni raha tupu. Adhibu na kumnyang'anya pampu tena mmefanya kibanda na mnajua amelipa na kosa ni lenu kwa mujibu wa yule mtu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa sheria, kwa sababu jambo hili tulichakata kisheria, ndio mwanasheria atakalizungumza, kwa sababu mchakato ulikuwa unaendelea kwa watu ambao walikuwa wamefanyiwa namna hii. Kwa hiyo nadhani mwanasheria atakalizungumzia za kisheria.
Swali langu nauliza, mchakato unakwenda mchakato wa sheria, huyu mtu mmemkatia, mmechukua hela zake na sijui hizo hela mmekula nyinyi, shikala yeye mimi sijui. Kwa sababu kwanza haina control number, yaani hela hiyo si kama serikali nimefika hiyo pesa. Sijui, sina uhakika. Yake mmechukua mmekata. Mmelifuata bandani mashine bila kujali wala kuzingatia kwamba alilipa hela kupitia risiti hiyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi risiti zilikuja baada ya hiyo operation kuwa imeshafanyika tayari.
Mimi ninachokisema ndio tulikuwa naongea kule na mheshimiwa mbunge ameongea kwamba nyinyi hamna ubinadamu. Ni watu mmetokea wapi nyinyi? Kwa sababu kama mngekuwa ni watu wa Mbarali, alafu nasikitika sana huyu mtu aliyekuwa mtu anamkatia risiti ni mtu wa Mbarali hapa hapa. Tulia. Jamani, tulieni. Tuko kwenye maongezi hapa, hatujafikia bado kwenye maamuzi. Sawa sawa. Huyu mtu awe wa kwanza kuchukuliwa hatua. Kwa sababu huyu ndo anatuchonganisha huyu ni na watu wako wengi huko wameshachukuliwa hela zao kwa njia ambayo sio halali, alafu bado wamenyang'anywa pampu. Lakini huyu jamaa huyo aliyelipa huyo, kuna wapo na wengine ambao mmelipa pesa na risiti hamjapewa. Ngoja. Mpe huyo afu tampa yule pale.
Sheria zao wanasema kwamba mtu akilima ndani ya mita 60 anapigwa faini shilingi 100,000. Kwa maana hiyo sasa watu wote walioko ndani ya mita 60 wote wamepigwa faini shilingi 100,000.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kupitia hii operation ambayo ilianza tarehe 20 ya mwezi huu,
Ongeza sauti.
kwenye operation ambayo ilianza tarehe 20 ya mwezi huu, hakuna mtu ambaye tulie
Simama vizuri.
sawa, hakuna mtu ambaye tuliyemlipisha faini.
Mbarali oye!
Hakuna mtu ambaye kwenye hiyo operation,
Tutulie kimya tusikilize jamani.
Hakuna kwenye operation mtu ambaye tuliyemlipisha faini, kwa maana kwamba tuliamua kwamba kama faini zote ziende kulipiwa mahakamani. Kwa hiyo katika watu wote ambao tangu tarehe 23 tumefanya.
Ngoja mkatishe.
Naam.
Sheria inasema nini kwani watu wakilima ndani ya mita 60? Sheria inasemaje mwanasheria?
Inatupa mamlaka kama bodi. Tukija kwenye sheria ya ardhi ya mazingira ambayo inazungumzia mita 60, hatupi sisi mamlaka ya moja kwa moja kumpiga mtu faini. Kwa hiyo tunachoweza kufanya ni kumpeleka mahakamani.
Huyo na huko wanakopigwa faini ni kwenye nini?
Sasa labda Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa kuna vitu viwili tumechanganya.
Sawa.
Alizungumza mtu wa jumuiya kwamba wao wakimkuta mtu analima ndani ya mita 60 anafanya wanampiga hizo faini za 100,000. Nafikiri ndio zimeonekana ni za kwetu. Hizi sio za kwetu, ni za jumuiya.
Nani?
Sasa jumuiya sisi wako chini yenu.
Eh?
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Jumuiya si wako chini yenu.
Mbarali oye!
Nafikiri hapa kuna vitu.
Hebu rudia unasema?
Mheshimiwa Mwenyekiti, hebu naomba nifafanue kidogo vizuri. Hizi jumuiya zinapoundwa wanajitengenezea sheria ndogo ndogo. Bylaws hizo wanajitengenezea.
Ngoja hapo hapo. Nyie mnakasimu mamlaka hao watengeneze sheria ndogo ndogo.
Tunawasimamia wakati wa kutengeneza sheria ndogo ndogo.
Wakati wa kutengeneza sheria wanashirikisha wananchi. Narudi kule kule. Wananchi waishiriki.
Inafanyika mikutano ya hadhara, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kwa wananchi wanalizia.
Na hawa na ndio maana hata yeye aliyesema kwamba wametokana na mikutano hii ya hadhara, wao ndio wakapatikana. Sisi tunakuwa tuwajui.
Yaani hapo mimi ndo ninapoona tatizo. Nyie mnasema mmeshirikisha wananchi, lakini inawezekana hata hizo sheria ndogo ndogo wananchi hao hawazijui wala hawajashirikishwa.
Na manyanyaso yamekuwa ni mengi sana, jambo ambalo linapelekea wananchi kuichukia serikali. Sasa niombe wale wote wenye zile risiti ambazo wametozwa ziko kinyume na utaratibu wa kisheria, naomba msipeleke kwa mkuu wa wilaya kama mwenyekiti alivyoelekeza. Yaani kwa sababu hapa afisa maji amesema zile jumuiya hazina mamlaka ya kutoa vibali vya matumizi ya maji, badala yake mnatoa faini. Lakini huku inaonekana wengi wameandikiwa hizo risiti na kuandikiwa hivyo vibali. Sasa hivyo vitu ni batili. Kwa ndio maana anasema naomba wote wenye zile risiti.
Mwenezi, hizo risiti kwa sababu huu ni mkutano wa chama, wazilete kwa mwenyekiti wa wilaya.
Ndio. Asante sana.
Bonde hili tumekuwa tukinyanyaswa sana na hawa viongozi waliochaguliwa kwenye maeneo ya watumia maji. Huyu anayekataa sasa kwamba yeye hizi risiti ya kuziandika sio kweli. Aliyekatiwa ushuru ambaye ni Mzee Sanga, yeye ameonyesha mtu ambaye alimkatia hizo risiti. Kwa hiyo leo anapokwepa huu msala na kumpa mtu mwingine sio kweli.
Mmoja yuko wapi? Yule pale. Ah, huyu ndo bosi wao. Sisi katika kuishi kote hapa ili bonde, huyu tunajua ndo mkubwa, huyu ndo mkubwa, au wengine wanaofuata ndo wako chini yake. Akiwepo na yule mjomba yule anajificha kule. Ni hayo tu ndugu mheshimiwa.
Yuko wapi huyo?
Huyu hapa Kinyaga. Huyu hapa ndio nchi yote inazijua yule.
Huyo anayejiita ndo katibu wa maji huyo.
Huyo ndo Israeli. Asante mwenyekiti.
Tena nilimkabidhi shilingi 100,000, nikaanza kufuatilia risiti, sikupata mpaka kesho.
Huyu hapa.
Huyu hapa.
Shilingi 100,000 ambayo mnamtoza mwenye shamba. Kwanza imepitishwa kwenye sheria yenu ndogo ndogo mlizo nazo, lakini pili inaenda kutumika kwa ajili ya nini?
Labda
La pili, mkulima anayekodisha shamba, kwa maelezo yule mama kwamba na yeye mnamtoza si shilingi ngapi sijui, ni 100,000 na yeye. Hizo pesa zinakwenda kwa ajili ya matumizi gani? Kama ni kweli mmewatoza hao watu, kwa nini leo hii mnaenda kuwafanyia vurugu, kukata mipira na kuwatoa kule na huku mmechukua pesa zao?
La kwanza kabisa huyu mama mimi si
La nne ni kwamba mnawatoza, lakini la nne kwa faida kwamba mnawatoza lakini hamwapi risiti za electronic, kwa maana yake kwamba mnawaandikia risiti za mkono.
Mheshimiwa Mwenyekiti, la kwanza kuhusu huyu mama amesema aliandikiwa barua. Angekuja na barua tuliyomwandikia ionyeshe, ningejua kweli. Lakini ngoja nifafanue. Huyu mama sina uhakika kwamba aliwahi kuja pale ofisini akatoa hela tukampa risiti au tusimpe risiti, sina kumbukumbu. Lakini kuhusu kukodisha ufafanuzi sasa.
Mwenyekiti wa yule wa kijiji yuko wapi? Nenda pale mbele. Hawa mimi nawaita mimi, wewe endelea kuelea, nataka kusikia.
Ndio. Kuhusu mwenyekiti, swala la kutoza laki moja.
Mbarali oye! Wakulima oye! Tulieni. Nimwambieni kuwa CCM ni raha. Mikono juu kwa Samia hivi.
Useme ilikuwaje?
Ajue kama tuko Mbarali na tuko na wananchi wake. Daktari Samia oye! CCM oye! Samia oye!
Wakulima oye! Mnatoa risiti kwa utaratibu gani? Yaani risiti ya mkono, electronic Kwa nini?
Risiti ya mkono. Utaratibu huo tulivyokwenda kuuliza kwenye ofisi za bonde ambao wametupa hizi kazi, wakawa wametuambia hizi risiti za elektroniki maana yake mnakuwa mnafanya biashara, nyinyi hamfanyi biashara. Kwa hiyo maana yake mtatumia hizi hizi risiti ambazo mnatumia za mkono.
Alafu pesa zinaenda wapi hizo mshazichukua nyinyi?
Pesa zinaingia kwenye mfuko wa jumuiya.
Mheshimiwa Mwenyekiti, amewahi chukua fedha kwa huyu mama? Labda hilo tusaidie. Okay, yupo. Amewahi chukua fedha yote kwa huyu mama hiyo?
Hapana. Yeye mwenyewe mama sema niwahi chukua hela kwake.
Mama tusaidie kumjibu mwenyekiti. Kama ulimkabidhi.
Asante ndugu mwenyekiti, labda kwenye niseme mbele ya wananchi wote wanaonifahamu na wasionifahamu. Naitwa Mwinjilisti Astie Kasiri, ni mwinjilisti wa kanisa la KKKT. Siwezi kusema uongo. Na nilipokuwa hapo ofisini tulikuwa watu wengi tu, nilikuwa simfahamu jina lake. Akatokea mtu mmoja akamuita akasema, Hosea, si unaitwa Hosea?
Wewe unaitwa nani bwana?
Naomba nimalizie. Samahani.
Mbarali oye! Mbarali oye!
Samahani,
Wewe wakulima oye! Mbarali oye! Tulieni. Yaani mimi nasikia raha leo kuwa Mbarali. Yaani nasikia raha. Mbarali oye! Ehe, mama.
Na walipotaja hilo jina, kwa sababu na mimi mtoto wangu wa kwanza anaitwa Hosea, ndipo nikasema kumbe wewe ni kijana wangu na wewe unaitwa Hosea. Tukawa kama tumejenga mahusiano kidogo kupitia hilo jina. Hiyo pesa ilitolewa, niangalie vizuri, mimi ni mama yako, wala sio dadako wala sio mdogo wako. Nina umri wa miaka 54. Huyu ni kijana wangu wa kumzaa kabisa. Niliongea naye kabisa pale kwenye zile ofisi.
Na ukampa 100,000.
Nikampa, kama unanikana nikane tu, lakini mimi ninao uhakika.
Na ilikuwa ya nini hiyo 100,000 mama?
Kwamba mimi nina eneo kule ili nilipie, kwa sababu maeneo yangu yapo kando kando ya mto.
Mmekusanya shilingi ngapi?
Sina idadi ambayo tumekusanya hapa kwa takwimu inaweza ikafika 600,000, kwa sababu kuna watu ambao tumewapiga faini kama wapungui 4 au 5, na wenyewe ambao Hizo pesa tunafanya kazi za kuendesha jumuiya, kwa maana sisi tuna kitalu cha miti kiko Igawa pale ambacho unazalisha miti.
Hata ukadiria hizo pesa mnafanya nini?
Hiyo shughuli ndio, hizo fedha ndio zinatumika kuwalipa wajumbe posho na kufanya hizo kazi za kujaza viriba kwenye
Kwa maana yake msipotoza faini posho mpati. Ndio maana mnalazimisha kutoza faini hata mara hazikubaliki. Si ndio? Hizi jumuiya mnavyoziteua nyinyi mapato yake mnategemea zifanyaje kazi? Nenda pale.
Zinaendeshwaje?
Mheshimiwa Mwenyekiti,
naomba mtulie wananchi eh. Tunataka tutibu. Daktari nimekuja hapo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa sheria ya uundwaji wa hizi jumuiya, huwa zinajiendesha kwa kupitia hizo sheria ndogo ndogo ambazo wanazozisimamia. Kwa mujibu wa sheria ya uundwaji wa hizo jumuiya, kwamba hizi mapato ambayo wanayoyapata kwa watu wanaovunja taratibu za kisheria ndio ambazo zote zinatumika kuweza kuendesha hizo jumuiya zao kwa mujibu wa hiyo sheria ambayo imeweza kuunda hizo jumuiya.
Kwa hiyo kwa maana hiyo ndio maana hawa watu wanawaacha watu wafanye makosa, hawafanyi mikutano ya kuelimisha watu ili wajue taratibu za matumizi ya maji, ili waweze kupata pesa, wajilipe posho na kujilipa mishahara, kwa sababu hamna nyie pesa mnayolipa. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kupitia sheria hiyo na kuwapa kazi hawa, mmetengeneza nyie mianya ya rushwa.
Hizo risiti sidhani kama hawazielewi. Najua watakuwa wanazielewa na hawatakuwa wanazikana kwa sababu ziko nje ya mujibu wa sheria. Sasa niombe kitu kimoja, kwa sababu wao wamekuja kutuambia tuunde hizo kamati ziweze kuwasaidia wao, lakini pia zije zitoe elimu kwetu, na zimeshindwa kufanya hivyo. Kuna haja gani ya kubaki nazo kama sisi ndio tuliounda? Kwa nini tusiziondoe? Nilikuwa naomba kuanzia leo utoe tamko, kamati hizo zime, si tumeunda wenyewe. Sasa hatuzitaki. DC anafanya kazi nzuri sana, lakini amekuja kudhalilishwa na kakamati kamoja kadogo sana. DC anasimamia sheria. Sasa amesimamia sheria bila kujua kumbe kuna Kamati kadogo ndio kanakiuka sheria kwa kupewa semina na watu wa bonde. Sasa watu wa bonde wanaikataje hii kamati? Mimi naomba kama ndio sisi tulioichagua, huyu mchawi atoke kuanzia leo.
Yaani rushwa imekithiri kwenye ili watu wa bonde, si majiita bonde la maji, si rushwa. Hawa wananchi hawawezi kusema, lakini wanachowatesa hapa ni rushwa. Alafu baadaye nyie mnaenda kumchonganisha kwa DC, mnaenda pesa, tunaenda kuondoa wale watu. Wakati mmechukua pesa zao. Sasa yule mama alishachukua pesa yake 100,000, mkulima ametoa 100,000, nyie mnakwenda pale mnaenda kunyang'anya, kata pampu toa. Mnachonganisha serikali na wananchi. Mnakichonganisha chama na serikali. Mimi nimchukie DC, nimchukie mkurugenzi na watu wengine. Lakini wananchi hasira, kwa sababu walitupigia sisi simu, watupigia kura, walituamini, wanatuadhibu sisi ambao tuna kosa lolote. Sasa kabla hawajatuadhibu sisi, sisi tutadili na nyinyi. Rudi pale.
TAKUKURU, naomba mchunguze mkuu wa shule aliyekuwepo na huyu aliyeletwa, yule aliyeondoka, ubadhirifu aliofanya hapa. Hatuwezi kukubali. Naomba niwahakikishie, hatuwezi kukubali watu wanachezea rasilimali za nchi na sisi tunaona. Sisi haiwezi kukubali. Mama Samia oye! Niwahakikishie wananchi, endeleeni kukiamini chama chenu, endeleeni kukipenda na endeleeni kushirikiana na sisi kutuambia changamoto zote zilizopo. Sisi tutaendelea kuzishughulikia.
Ninaomba sana wananchi msitoe hela bila risiti au bila control number. Na mtu akikuomba hela kinamna hiyo asikupe risiti, njoo kwangu, nenda TAKUKURU. Tuna mitego yetu ya kukamata watu wa namna hiyo na kuwaondoa kirahisi. Lakini ukitoa fedha unakaa kimya, unasubiri mkutano wa mwenyekiti wa chama ndio unasema nilitoa fedha. Ndugu zangu, sheria ya rushwa inasema mtoaji na mpokeaji wote lazima washughulikiwe. Mwalimu Nyerere alisema wakionekana wana makosa watapigwa fimbo 6 wanapoingia gerezani na watapigwa fimbo 6 wanapotoka gerezani wakamuonyeshe mke wake. Jambo la mwisho ni eneo la shule. Ndugu zangu, na mimi ndio nimejua hapa. Unajua ni jambo linalouma sana. Unaambiwa kwamba eneo la shule watu wanalima nyanya na wanapata fedha wanaweka mifukoni mwao, huku watoto wanakaa saa 11 mpaka saa 12 jioni hakuna chakula. Ni jambo ambalo haliingii kichwani, kwa sababu hao watoto wangeweza kulima hapa au ungewekwa utaratibu hiki chakula wakatumia rasilimali ardhi walionayo. Jambo hili tumelifanya Mbarali Sekondari mwezi mmoja uliopita, tulifukuza watu wote waliokuwa wanalima. Kwa hiyo na hapa tukifikia maamuzi ya kuwafukuza watu wanaolima eneo la shule, ninaomba msimsumbue mwenyekiti, kwa sababu tunahitaji chakula shuleni, lakini hatuhitaji chakula. 69% ya wananchi wetu ni wakulima. Kilimo ndio uti wa mgongo. Sasa hao watoto tutawafundishia wapi kilimo kama ardhi yote ya shule wamevamia watu? Mimi nawaita mabepari, wanachukua hela wanaweka mfukoni, alafu watoto tunatengeneza watoto wadumavu ambao hawawezi kushindana ndani ya Tanzania, hawawezi kushindana ndani ya Afrika Mashariki.
Hii ndio njia sahihi ya kutatua changamoto zetu zinazokabili Wanambarali. Na hili naomba liwe somo kwa viongozi wa chama, lakini na viongozi wa serikali. Jengeni utaratibu wa kukutana na wananchi na kuwashirikisha kwenye kila jambo kabla ya kuchukua hatua. Hawa wananchi wanauelewa pana sana, nimeongea mwanzoni pale. Kila mtu ana elimu yake hapa, hata mtu wa darasa la 7 lakini ana uzoefu mkubwa wa maisha, ana jambo zuri la kushauri serikali na ushauri chama. Kwa washirikisheni. Kuna watu humu wana degree zao, wana masters, wameamua kulima. Na mimi mnaoniona hapa ni zao la wakulima. Mimi ni mkulima. Naamini katika kilimo. Kwa mtu mimi akiwagusa wakulima, yani ananichanganya, ananivuruga akili kabisa. Kwa sababu mimi naamini kwenye kilimo. Naamini kwenye nchi hii kilimo peke yake ndio kinaweza kajibu ajira na matatizo ya watu wa nchi yetu. Lakini kilimo ndio usalama wa nchi yetu. Na kuthibitisha hayo, ndio maana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan toka alipoingia ameweka ruzuku ya mbolea, na juzi hapa ameongea Katavi, itaendelea mpaka 27. Ni mabilioni ya pesa. Mimi unavyoniona ni mjumbe wa bodi ya mamlaka ya mbolea TFRA, mimi Tanzania, mimi ni mjumbe ambayo ile bodi inateuliwa na Mheshimiwa Rais. Kwa najua ni mikakati gani tuliyoweka kwa ajili ya wakulima. Hata ukiona zoezi la kusajili wakulima kupitia mfumo, kusajili zile kwa ajili kuweka beacon kwenye mashamba, kutambua wakulima, kuanzisha vitambulisho, mimi nimeshiriki na kupanga mikakati. Na mnakumbuka mwaka jana msimu ulikuwa unaanza kuwa changamoto, mara mtandao usomi, mara, lakini mwaka huu hamjaona changamoto. Yote hayo ni mambo ambayo tumeyafanya na mimi nikiwa nimeshiriki. Na unakumbuka DC, nakumbuka nilikuja kwenye ofisi yako na nikaelekeza pale kwamba kwa wale wakulima ambao hawana NIDA, sababu NIDA ni changamoto, mkurugenzi uandae kitambulisho ambacho kitawatambua wakulima wako Mbarali. Nakumbuka nilitoa maelekezo hayo, lakini kama hajafuatwa basi lizingatiwe hilo, ili mwaka huu isitokee mkulima yoyote hajaandikishwa au hajasajiliwa kupata mbolea. Kwa sababu wewe mkurugenzi wa halmashauri ukithibitisha kitambulisho chako kisaini, sisi tunakiingiza kwenye mfumo na kitatambulika kwenye mamlaka yetu ya mbolea TFRA. Kwa kila mkulima atapata mbolea ya ruzuku. Nimeongea mbunge hapa, kuna visima 150 vinakuja kuchimbwa Mbarali. Kila wilaya visima 150, lakini Mbarali tuna visima 150. Yaani yote haya mjue kwamba ni jinsi gani serikali ya Chama cha Mapinduzi iko committed kwa wakulima wa nchi hii. Lakini Mbarali inapata neema ya mabawa 6. Sasa haya yaliyotokea huku kwenye kilimo cha umwagiliaji, la kwanza nimesema na nakuomba Mheshimiwa DC ulisimamie kwenye maeneo yote haya ambayo yanalimwa hizi bustani, aidha hapa na huko kwingine, watu hawa wa bonde wafanye mkutano upya na hawa wananchi wote, kuwaelimisha ni taratibu gani zilivyo, sheria inasema nini, mita 60 ziko wapi, yani kwa mkutano wa aina hii wa wananchi na mbunge akiwepo pia. Na nina uhakika mngefanya hivyo haya yote yasingekuwepo leo, tusingekaa hapa. Na ujenge ni utamaduni na iwe taratibu. Kila mnataka kufanya jambo lolote linalohusu linagusa maslahi ya wananchi, msilifanye bila kuwashirikisha. Hawa sio wajinga kwamba mlikaa nao mkutano waseme hatukukaa mkutano. Haiwezekani. Kwani wana interest gani? Lakini ukweli unathibitisha wazi, nimewauliza hapa, hamkufanya nao mikutano. Kama mkutano mlifanya nyinyi wenyewe viongozi huko ndani, mko hapa watu watoe maagizo na hawakufanya hivyo. Mwisho wa siku mnatuchonganisha sisi. Na mbunge kwenye maeneo yote ya ushiriki na Chama cha Mapinduzi kishiriki, kwa sababu hili jambo ni la kwetu, kwa tulibebe. Madiwani mshiriki, wenye viti watendaji wa kata, wa nini wa makatibu kata, yani mshiriki, kwa sababu hawa ndio watu wetu, msikae nje. Ili kila jambo linapoelekezwa na serikali kutoa maelekezo liwe shirikishwaji, kila mtu ameshiriki, na ndio namna bora ya kuongoza watu wetu. Leo hii bwana Abisai, sijui wewe ungekuwa unafanya hiyo vikao kweli, asingekulaumu, lakini unafanya mambo wewe aziifu, hawa watu wote hawana uelewa wote, unawaelekeza kila mahali unatajwa. Hilo la pili. La tatu, uongozi wa wakulima umeongea hapo kupitia hii mikutano tutakayofanya, kwa sababu mikutano ifanyike haraka, kwa sababu tuko kwenye msimu wa kilimo, hawa watu wanaendelea kulima, ni lazima uongozi upatikane haraka. Wao wenyewe wananchi wachague watu wao, na iundwe kamati ndani ya uongozi ule, ni bodi si kamati ya wakulima, ambayo kama kuna jambo lolote linataka kufanyika hapa Mbarali, mkuu wa wilaya aweze kushirikiana nao, kuwaita na kujadiliana. Sawa sawa. Kabla jambo lolote halijafanyika linalogusa maslahi ya wakulima, anawaita, mnashirikiana, mnaamua kwa pamoja.
Na mimi nasema wazi leo, mkichagua uongozi, mimi ndo nitakuwa mlezi wa uongozi wa wakulima wa Mbarali. Mbarali oye! Mbarali oye! Nitakuwa mlezi kwa sababu mimi nina interest na Mbarali, nina interest na wakulima wa Mbarali. Sasa mtu atakaye wagusa watu ambao mimi ndio mlezi, umenielewa? DC umeongea hapo. Hawa wote waliofanya vitendo vya hovyo, TAKUKURU waingie kazini na wawachunguze, kwa sababu hao watakuwa nje ya uongozi, wachunguzwe wote, na ikibainika hizo risiti waliziandika wachukuliwe hatua pale mahakamani na hatua zichukuliwe kali kabisa dhidi yao. Mmenieleza hapa kwamba ile eneo ni la shule. Sisi Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya tumeshasema na limeingia kwenye mkakati na mkoa alifanyia kazi. Tulisema hivi, mkoa wa Mbeya ambao sisi tunazalisha chakula kwa wingi, tuna kila kitu, hatuoni sababu kubwa sana ya kuchangisha wanafunzi chakula. Mkoa wa Mbeya kwa liko kwenye michakato, nadhani mkuu wa mkoa atatoa maelekezo kwenye wilaya jinsi gani ya kwenda nalo, lakini hatua tunaanza ni kwanza, kila shule yenye eneo, kila shule ambayo ina eneo lake, hayo maeneo ni marufuku kulimwa na watu binafsi, italimwa chakula kwa ajili ya wanafunzi. Na shule ambazo hazina mashamba, halmashauri za wilaya, mkurugenzi yuko hapo, mtatafuta mashamba mtayapata wapi ili hizo shule zilime, wanafunzi waweze kupata chakula, wanywe chai asubuhi, mchana, ili tuondoe udumavu na wanafunzi tuongeze ufaulu, kwa sababu wanafunzi wakishiba vizuri, wewe mzee hapo hutachangishwa si madebe ya mchele, madebe ya maharage kupeleka shuleni.
Hii ni K-News habari.